Naitwa Halfan Omari Masamia, afisa elimu wa mkoa wa Arusha. Mafunzo ambayo wanayapata leo na mada zile nilizoziona zinaongezea chachu kwanza sisi walimu kuendelea kuwepo kwenye NMB na ikiwezekana na wengine ambao hapo waje, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaleta wepesi zaidi. Mojawapo wa NMB wameenda zaidi mpaka kwenye masuala ya kijamii. Kuna masuala ya bima mle, bima mpaka ya simu. Kama simu yako imepasuka, unaenda pale unapata, ni kitu kidogo nakiona, lakini ni kikubwa sana kile pale. Lakini iko mikopo, mara nyingi inakuwaga mikopo ya pesa. Wameenda mbali mpaka mikopo ya nyumba, tena kwa riba nafuu. Nyumba ndogo, mfano wameelezea nyumba ya vyumba viwili inayojitosheleza, unaweza wakakujengea NMB kwa pesa isiyozidi milioni 20, na wanaweza kujenga ndani ya miezi 3. Niwahamasishe walimu wenzangu, umefika wakati huwezi kufanya mambo makubwa kwa hela yako ile ya mshahara, haiwezekani. Hata hao waliopiga hatua ukienda unakuta wana mikopo. Na mimi nawasisitiza NMB waendelee kutukopesha. Wito kwangu kwa walimu, hii mikopo sio kuchukua kama mtindo, yani ili mradi ukope, hapana. Tukope itusaidie katika ile misaada mikubwa mikubwa, katika yale mahitaji makubwa makubwa.
Naitwa Philbert Kasimiri, ni mkuu wa biashara ya kadi benki ya NMB. Leo hii hapa mkoani Arusha tumekuja na siku tunaita siku ya walimu ama Teachers Day. Benki ya NMB inatambua mchango mkubwa wa sekta ya elimu na walimu kwa ujumla ambao wanafanya kwenye nchi yetu na kwa jamii kwa ujumla. Kwa tukatenga siku hii maalum kwa ajili ya walimu. Tumeanza leo mkoani Arusha, lakini benki yetu NMB ina zoni 8. Kwa hiyo tutaendelea sehemu mbalimbali. Leo Arusha ni kwa mara ya kwanza tunafanya shughuli hii ya siku ya walimu, lakini tunatambua kwamba mwalimu ni mwezeshaji, mwalimu ni enabler kwenye jamii. Hiyo ni swala kubwa sana. Kwa hiyo tumekuja sasa hizi benki NMB hatutoi bidhaa, tunatoa suluhisho ama solutions kwa maisha ya walimu. Kwa mfano, tunatambua kuna changamoto za ujenzi, tumekuja kuelimisha kwamba kuna mkopo wa ujenzi ya mortgage finance ambayo tunafahamu kwamba Tanzania kuna changamoto kubwa sana kwenye masuala ya ujenzi. Tumekuja na solution ya group insurance ama bima ya vikundi, ambapo bima hii walimu wapo na vikundi vingi sana. Bima hii inawezesha walimu kuweza kupata huduma mbalimbali. Kwa mfano, ikitokea vifo, tunajua ni kawaida wa Tanzania kuchangishana shughuli ikitokea masuala ya kifo, lakini kupitia bima hii ndugu zetu walimu na Watanzania kwa ujumla wanaweza kupata fedha kutokana na shida mbalimbali. Mwalimu ni enabler, mwalimu wanasema ukimwelimisha mwalimu umeelimisha jamii. Kwa hiyo tunaelimisha walimu siku ya leo kwamba umuhimu wa kuto kutembea na fedha taslimu, kwa sababu zile ambazo wanaziita ATM card sio tu kwa ajili matumizi ya ATM, lakini unaweza kutumia kadi zile kwa ajili ya kuchanja kwenye zile POS machine ama kulipia manunuzi online. Tunapeleka elimu kwa ndugu zetu walimu hawa ili na wenyewe waweze kuelewa, wakaelimishe jamii.
Mzukra Karunde, mwalimu mkuu kutoka shule ya msingi Daraja Mbili. Katika semina hii inategemea kujifunza matumizi ya ATM katika malipo mbalimbali, sokoni, kwenye supermarket na kadhalika. Ni jambo ambalo sijawahi kufanya. Kwa hiyo nategemea katika mafunzo haya nitapata namna nzuri ya kuweza kutumia NMB kadi katika malipo mbalimbali. Namna ya kupata mkopo ambao unaweza ukanisaidia katika ujenzi wa nyumba, kununua hata gari ambao utakuwa labda ni mkopo nafuu utakaoweza kunisaidia.
Tegemea kufaidika kupata mafunzo haya na kutokana na mada ambazo zimeletwa mbele yetu. Kwanza kuna swala la uwekaji wa akiba, kuna mikopo, kuna bima na mambo mengine mbalimbali ya maisha. Kwa hiyo kutokana na elimu hii ambayo tutapata, tunaweza kuisaidia jamii ambayo tunafanya naye kazi, jamii inayotuzunguka pamoja na familia zetu kujiinua kimaisha kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine.